Jambo la kwanza nataka niwashukuruni sana. Mimi waziri mwenye dhamana Ofisi ya Rais, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, nimefurahishwa sana na mahudhurio yenu. Ukumbi umejaa kama tulivyokuwa tumetegemea. Kwa hiyo lazima jambo la mwanzo nionyeshe kuridhishwa kwangu, appreciation, kwa jinsi ambavyo waalikwa tuliowaalika mmeitikia mwaliko wetu. Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda, Waziri Mkuu Mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wa taasisi zinazopambana na rushwa na kusimamia utawala bora, Katibu Mkuu Ikulu, Naibu Katibu Mkuu Ikulu, kama nilivyosema, Brigadier General Mbungo, Mkurugenzi Mkuu Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, Jaji Mstaafu Mathew Mwaimu, Mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, wawakilishi wa mashirika ya Umoja wa Mataifa ambao tunakushukuru uwepo wako na kutuwasilishia salamu za Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa, naibu makatibu wakuu mliopo hapa, wakuu wa taasisi za umma na binafsi mliopo, viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi wa dini na viongozi wa siasa, watoa mada wetu ambao leo mtawasilisha mada katika mkusanyiko huu, washiriki wa kongamano, mabibi na mabwana, salamu alaykum. Bwana asifiwe. Ndugu zanguni, kwanza kabisa ninapenda nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana tena mwaka huu kwa ajili ya kuadhimisha siku ya maadili na haki za binadamu. Pili, naomba nichukue nafasi hii kukushukuru sana wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu Mstaafu Mizengo Pinda kwa kutupa heshima ya kutukubalia kujumuika nasi asubuhi hii kama mgeni rasmi katika shughuli yetu hii. Tunafahamu unayo majukumu mengi, hivyo napenda nikushukuru sana kwa kutenga muda wako leo kuja kujumuika nasi. Tunakushukuru sana. Ndugu mgeni rasmi, maelezo kama alivyoeleza mwenyekiti wa Tume za Haki za Binadamu, siku ya maadili na haki za binadamu tunaadhimisha kila mwaka hapa nchini imetokana na maadhimisho ya siku mbili tofauti ambayo huadhimishwa kimataifa, yaani siku ya kimataifa ya kupambana na rushwa na siku ya kimataifa ya haki za binadamu. Mnamo mwaka 2003 nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa zilikubaliana kuwa na siku ya kimataifa ya kupambana na rushwa kila mwaka na kuchagua tarehe 9 Desemba kuanzia mwaka 2004 ili kutoa fursa kwa nchi wanachama kutathmini juhudi zake katika kudhibiti vitendo vya rushwa. Aidha, siku ya kimataifa ya haki za binadamu huadhimishwa na nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa kufuatia tamko la mwaka 1948 la umoja huo kuhusu haki za binadamu. Kwa hivyo, kuanzia mwaka 2016 serikali iliamua kuadhimisha siku hizi mbili Za kimataifa kwa pamoja tarehe 10 Desemba ya kila mwaka, yaani siku ya kimataifa ya kupambana na rushwa na siku ya kimataifa ya haki za binadamu, ambapo kwa Tanzania maadhimisho haya yanajulikana kama siku ya maadili na haki za binadamu. Hivyo huu ni mwaka wa tano sasa tangu serikali imefanya maamuzi hayo na maadhimisho haya kufanyika kwa pamoja hapa nchini kwa kuunganisha siku hizi mbili muhimu kulingana na maelekezo ya Umoja wa Mataifa. Ndugu mgeni rasmi, kwa mwaka huu maadhimisho ya siku ya maadili na haki za binadamu yanafanyika kwa kongamano hili maalum linalojumuisha wadau kutoka sekta ya umma na sekta binafsi, asasi za kiraia, wabia wa maendeleo na taasisi za kidini. Na kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu inasema uzingatiaji wa haki ya uadilifu kwa viongozi na watumishi kwa ustawi wa utawala bora na haki za binadamu. Hivyo mada zitakazotolewa kwenye kongamano hili zinajikita kwenye kauli mbiu hiyo, na tunatarajia mjadala nao ujikite kwenye kauli mbiu hii. Ndugu mgeni rasmi, katika miaka iliyopita maadhimisho haya yameandaliwa kwa ushirikiano wa ofisi na taasisi zenye dhamana ya masuala ya utawala bora, maadili, udhibiti wa rushwa, usimamizi wa haki za binadamu. Ofisi na taasisi husika ni pamoja na Ofisi ya Rais Ikulu, Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Wizara ya Katiba na Sheria, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma, Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, Mamlaka ya Udhibiti na Ununuzi wa Umma, Tume ya Utumishi wa Umma na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama utakavyoona kwamba masuala ya utawala bora, masuala ya kupambana na rushwa, masuala ya kuzingatia haki za binadamu ni masuala mtambuka. Ndio maana wizara zetu sisi zote zinajishughulisha na masuala ya utawala bora, masuala ya kupambana na rushwa. Serikali mzima inapambana na rushwa. Serikali mzima ina jukumu ya kuzingatia haki za binadamu katika utekelezaji wa majukumu yake.